Wapendwa, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika siku hii ya Jumatano ya leo, ningependa tutafakari juu ya mlango ule wa 25 wa kitabu cha Isaya. Isaya mlango wa 25. Tufanye matafakuri yetu pale katika siku hii ya leo. Na katika kufanya hivyo sitausoma mlango wote, isipokuwa nitasoma kuanzia mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 5. Maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta, kama vile hari katika mahali pakavu. Utaushusha mshindo wa wageni, kama ilivyo hari kwa kivuli cha wingu. Wimbo wa hao watishao utashushwa. Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwema na umetupa tena siku hii ya leo ya Jumatano kuja mbele zako kutafakari neno lako la uzima. Kalibariki neno lako Bwana, tena ukanene nasi. Ufumbue masikio yetu, fungua mioyo yetu, neno hili likapate nafasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Ndugu zangu, mlango huu wa 25 ambao ni kama Zaburi ukiusoma, ni kama wimbo wa sifa, na kweli katika matafakuri na katika mafafanuzi tunauita kwamba ni wimbo wa furaha kutoka katikati ya mahangaiko, kutoka katikati ya taabu, kutoka katikati ya shida. Kwa hiyo ni wimbo wa Isaya tunaita. Na kwa ujumla wake Isaya anaimba kwa kuusifu ukuu wa Mungu, akitazama nyuma katika historia alivyopewa maono katika unabii. Na kama tunavyoangalia katika milango iliyotangulia, amezungumza sana juu ya mapigo yanaweza kulipata taifa la Israeli kwa ajili ya kumwacha Mungu. Katika mlango huu anageuka, lakini anageuka kwa hekima kubwa, akijaribu kuleta sifa za Mungu, kujali kwa Mungu, nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu katika kuyabadilisha yale mabaya ambayo taifa lake limetabiriwa. Kwa hiyo Isaya analeta wimbo huu yeye mwenyewe akiwa katika kuyaona na akiwa anataka kujenga msingi wa matumaini kwamba Mungu yule ambaye kwa ajili ya uovu ni Mungu wa haki asiyeweza kuvumilia maovu na uovu, anavyoweza kupiga kwa sababu ya uovu, lakini wakati huo huo Mungu huyo huyo anavyoweza kuokoa pale mtu anapomgeukia na kuacha njia zake mbaya. Katika sehemu ya kwanza, sehemu ile ya mstari ule wa kwanza, ambapo inakuwa ni kama utangulizi, Isaya anasema kwa maneno haya: Ee Bwana, wewe umungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu wa kweli. Ni mstari ambao unaleta badiliko la mtazamo. Ukiangalia huko nyuma huko, ni kama nilivyozungumza, alikuwa anazungumza juu ya uovu wa Israeli alivyokengeuka, akileta ufunuo mbalimbali kwa ajili ya maeneo mbalimbali, kwa ajili ya uasi wao na adhabu ambayo Bwana angeweza kupiga. Lakini Mungu huyo huyo kwa mashauri yaliyopita na ambayo yeye Isaya ameeletea unabii, Mungu huyo huyo kwa sababu ni mwenye haki, watu wake wanapogeuka na kumrudia yeye, anaweza kushughulika na mashauri hayo ya kale Kwa uaminifu na kwa kweli. Mungu sio kama sisi. Unajua sisi wakati mwingine tunapokuwa hasa na mamlaka, tukishamkamata mtu na kumshikilia mtu, basi hakuna msamaha. Ni tabu tu mpaka lile ambalo tumelidhamiria kwenye mioyo yetu juu ya mtu tunayedhani ni mbaya wetu liweze kutimia. Mungu wetu hayuko hivyo kulingana na Isaya anavyoeleza. Kweli Mungu ametamka adhabu kwa watu wake kwa ajili ya uasi wao. Lakini yeye Mungu, kwa sababu ni Mungu wa haki, ni Mungu aliye mwaminifu na wa kweli, ni mkweli. Mungu huyo anaweza akabadilika pale watu wake wanapomjia, wanapokuja na kumwomba msamaha na kumlilia, wanapolia mbele zake na kushuka mbele zake. Mungu huyu anaweza akabadilika haraka sana. Na tuna mifano mingi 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 hata katika wafalme wa Israeli na Yuda, hao hao ambao Isaya wengine ameweza kuwaendea na kuwapa maonyo ya Mungu, na wengine walipogeuka saa ile ile Mungu aliachilia. Mungu wetu hawezi kusema nenda uje kesho au kesho kutwa. Hapana. Yeye saa ile ile tunapomwendea, tunapomlilia, tunapogeuka sisi kwa dhati mioyoni mwetu na tukijua kwamba anajua na tukamlilia, yeye anaweza kufuta hukumu yetu na kutuahidi uzima na baraka. Kwa hiyo katika wimbo huu ni wimbo ambao Isaya anajaribu kuonyesha sura ya Mungu kwa namna ile, kwa jinsi Mungu alivyo tofauti na sisi. Na unaona kwamba anamwimbia kwa maneno makubwa, wewe Bwana, wewe ni Mungu wangu. Anataja, Bwana wewe umungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli. Ni maneno makubwa sana. Kwa hiyo kwa sura hii ya mlango huu ndipo tunaweza tukamjua Mungu, lakini vile vile hata kwetu sisi kwa upande wetu kutokuwa na sababu ya kuwa na woga na hali yoyote inayotuzunguka. Hata kama tumefanya jambo gani lililo gumu tunalodhani kwamba sisi wenyewe kwa mawazo yetu jambo hili ni gumu, halisameheki. Mara nyingi tunapokwenda mbele za wanadamu na hasa wenye mamlaka walio wakubwa kwetu, kama ni watoto, tulipokuwa watoto tunakumbuka wengine kuna kiwango cha makosa na aina ya makosa ambayo ukifikiri kwenda nayo mbele ya mzazi kwenda kuomba msamaha, hata wewe mwenyewe unajihoji kwamba hivi hili kweli atalisamehe au litaishia kwenye kiboko. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Tena anapendezwa na yule aliyekosa sana kuja kuomba msamaha sana. Anaona kinyume. Dhambi ile na kosa lile linalodhaniwa kwamba ni kubwa sana linapoletwa mbele zake kwa uaminifu, dhambi ile ambayo mwanadamu kwa vipimo vyake, maana kwa Mungu dhambi zote na makosa yote yanalingana, lakini kwetu sisi kwa sababu tunayawekea madaraja, lile tunalodhani kwamba ni gumu sana, tunapokwenda kwake kwa ajili ya kuomba msamaha, analiondoa haraka sana ili atushangaze. Na huo ndio mshangao ambao Isaya anataka kuuonyesha katika kuimba wimbo wake huu ambao tumeuimba sasa hivi hapa. Umeifanya miji kuwa magofu na mji ambao ulikuwa na ngome. Mungu umefanya hayo yote kuweza kubomoa, umeondoa miji haikuwepo tena na kamwe haijengeki tena, mambo ya jinsi hiyo. Na watu wenye nguvu wewe ukawashusha, lakini wewe wale wale wenye nguvu watakujia na kukusifu na kukutukuza na kulitukuza jina lako.
Na miji ya wale tunaodhani kwamba ni wenye nguvu itakuogopa wewe kwa sababu ni Bwana. Na uoga wao ni kwa sababu wewe ni Mungu mwenye haki, ni Mungu uliye mwaminifu, ni Mungu uliye kweli, wa kweli kabisa. Sifa ambazo wenye nguvu wengi wanazikosa. Maana katika wanadamu mwenye nguvu anapotunisha msuli, kuushusha ni kazi kweli kweli. Lakini Mungu wetu hayuko hivyo. Analainishwa sana sana na toba ya kweli, analainishwa sana sana na kilio cha kweli. Mungu wetu ni mwenye huruma, musuli wake ni musuli wa huruma na upendo. Kwa hiyo anaguswa na jinsi ambavyo tunamwendea, na Isaya anatuletea zaburi hii au wimbo huu wa matumaini akituimbia sisi. Na katika sehemu ile ambayo tumeisoma kama mwongozo wa siku hii ya leo tunapofanya matafakuri ya mlango huu, maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta. Maneno makubwa sana. Na Isaya anajua kwamba mara nyingi watu wanyonge, watu maskini, watu wahitaji wamekuwa ni chambo cha watu wenye nguvu. Na hata ukiangalia katika unabii wake kama ilivyokuwa kwa manabii wengine, kama tukimchukua kwa mfano Yeremia ambaye ni hilimu wake, wamepiga kelele sana. Wamepiga kelele sana juu ya wenye nguvu kuwaonea maskini. Rushwa ambayo ilikuwa imeingia hata katika taifa hilo, ukengeufu wa kiwango cha juu, iliumiza na kupiga sana walio maskini. Kwa sababu ndugu zangu, katika mfumo wa rushwa ni kwamba siku zote aliyemhitaji sana ndiye atakayeumizwa sana. Na mambo haya yote yalipita hata katika taifa lile. Ni sawa tu na sisi pia katika taifa letu hili hili la Tanzania. Tunapolia rushwa, rushwa, uonevu, uonevu na vitu vya jinsi hiyo, ni mambo yale yale. Katika vipindi hivi vya maombi pia tulikuwa tunaona kilio kikubwa sana cha vijana juu ya ajira, ajira, ajira. Hakuna ajira. Na sisi tunawaambia kwamba wajiajiri, lakini sisi tulio na uzoefu ambao tumeshika nafasi hatusemi kwamba muda wa kustaafu upunguzwe ili vijana wapate ajira. Kuweka utaratibu tofauti. Tunapowaambia wajiajiri, maana yake ni kwamba tunashikilia nafasi zetu na tunatafuta namna ya kulinda nafasi zetu. Ukiwa mwenye nguvu siku zote unaweza una neno la kuumiza kwa yule ambaye hana nguvu. Na hii ni kawaida na Biblia inatuonyesha hivyo. Na lakini Isaya anachokisema, na sehemu kubwa ya unabii wake na sehemu kubwa ya hasira ya Mungu kwa taifa la Israeli, pamoja na kuingia kuabudu miungu mingine na kumwacha Mungu, sababu zake zote hizo yamefanyika kwa sababu tunapofanya mambo hayo tunataka kujikusanyia nguvu zaidi. Na tunapozungumza kujikusanyia nguvu na mamlaka zaidi, siku zote tunazungumza juu ya vitu ambavyo ni vya ulinganifu. Uwe na nguvu zaidi dhidi ya nani? Kwa maana hiyo nyingine ni kwamba uwe na nguvu zaidi na mamlaka zaidi kuliko wengine. Na unapofikiri hivyo, tayari umekwisha kuwa na wazo lililojificha la kwamba unataka kuwakalia wengine na kuwaumiza, kwa sababu wewe una nguvu zaidi na mamlaka zaidi. Maana yake ni kwamba nguvu zaidi na mamlaka zaidi juu ya wengine, na juu ya wengine kwa sababu unataka wengine wote wakusujudu, wakuogope, utishe na vitu vya jinsi hiyo. Tumeyaona hata katika tawala zetu katika vipindi vilivyopita mambo ya jinsi hiyo. Kwa hiyo Isaya katika kutoa unabii wake, pamoja na chukizo alilo la Mungu, kumchukiza Mungu kwa ajili ya kumwacha na kwenda kwenye miungu mingine, kidhani miungu hiyo itawasaidia na kuwapa nguvu kushinda na mataifa mengine. Pamoja na mambo hayo yote, jambo lingine sambamba na hilo lililokuwa kubwa la kumuudhi Mungu ni lile la kuonevu, kuonea walio wanyonge, kupiga walio maskini na kuwasahau, kuweka mifumo ya utawala ambayo siku zote ilinufaisha wenye nguvu, lakini na kuwaumiza walio maskini na dhaifu na wanyonge. Umeuza maskini kwa jozi ya viatu, mahali fulani tunasoma katika unabii. Mambo hayo yanamchukiza sana sana Mungu. Na Isaya katika kuimba kwake, basi ndio maana anakuja na maneno haya: maana wewe umekuwa ngome ya maskini, pale watawala na wenye nguvu wa ulimwengu walipowasahau na kuwadharau na kuwakanyaga na kuwafanya kama kitu kisicho na maana, wakati mwingine kuwafanya kama bidhaa. Wewe Mungu umekuwa ngome ya maskini, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani. Ogopa machozi ya watu maskini, ogopa machozi ya watu wanyonge wanapokanyagwa, ogopa sana, yanaugusa moyo wa Mungu. Kivuli wakati wa hari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipigayo ukuta. Ni maneno makubwa sana ambayo Isaya anayasema. Kwa hiyo Isaya anarudi kuleta neno la matumaini, lakini anaanza badiliko hilo na kuleta ujumbe wa matumaini ambao ataendelea nao baada ya kutamka hukumu, vile vile pasipo kuchuja, kupunguza nguvu ya uweza wa Mungu. Ni kama aliyekuwa anasema mmemkosea Mungu kwa sababu ya kukengeuka, mkamwacha na kuigeukia miungu mingine. Lakini hata katika mambo ya kijamii katika taifa lake, mmewasahau watu maskini, watu walio dhaifu, walemavu, wanyonge, mkajilimbikizia si mamlaka na madaraka tu, lakini hata na utajiri kwa njia ya rushwa. Mmewanyang'anya kidogo walicho nacho, mnakitumia kwa faida yenu. Hata mkiweka taratibu na mipango mingine ni kwa ajili ya manufaa yenu. Mambo madhambi hayo yote ambayo yalimuudhi Mungu na kuamua kuliuza taifa lake kwa mataifa mengine, kwa maana ya kwamba ameliona kwamba limepoteza sifa ya kuwa taifa lake. Mambo hayo yote Isaya sasa ni kama anataka kuwaeleza kwamba lakini Mungu huyu na ninyi mtakapoionja joto ya jiwe kule mwendako, kwa sababu utumwani mtakakokwenda utumwani kule mtakakokwenda, na ninyi mtaona nafasi ya kuwa maskini, mtajua maana ya kuwa mhitaji, mtajua maana ya kuwa mnyonge, maana mtakuwa na wenye nguvu. Mungu amewapeleka darasa zuri sana. Katika hayo yote mtakapoyaona, mtakapogeuka na kumjia Mungu ili aweze kuwaokoa, yeye Mungu wenu atafanya hivyo, kwa sababu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu ambaye ni wa kweli. Maneno makubwa. Kwa hiyo anageuka, anaondoka kwenye unabii wa maangamizi na kutaka kuingia katika unabii wa matumaini pasipo kuchuja nguvu za Mungu na uweza wa Mungu, na kuweza kuonyesha kwamba Mungu huyo huyo ambaye amewatoa kule bado anaweza kuwa ngome yenu. Maana kule Babeli kwa vyovyote vile Israeli wote na Yuda waliotekwa walikuwa maskini, wote walikuwa wahitaji, walikuwa kwenye dhiki, wote walikuwa uhamishoni ambapo walihitaji makimbilio yaliyo salama. Walikuwa kwenye tufani, walikuwa katika mapigo ya hari, na Mungu wao kule watajifunza kwamba ni Mungu ambaye anaweza kuwakingia na mambo hayo yote. Ndugu zangu, Isaya anakuja na ujumbe mzuri sana. Sisi kwetu anatukumbusha neno kubwa kwamba katika hali zetu zote tuweze kuuona ukuu wa Mungu. Inawezekana sana kwamba na sisi wenyewe dhamiri zetu zinatushtaki kwamba tumo katika hali tulimo, kwa sababu ya maisha yetu, jinsi tulivyomkosea Mungu, kwa jinsi ambavyo hatukuwa waangalifu kwenda na Mungu, kwa jinsi ambavyo tumemtukana Mungu na kumwacha Mungu. Lakini tukumbuke ni Mungu yule yule ambaye tukigeuka moyo wake unalainika haraka sana. Musuli ya Mungu ni musuli ya upendo na huruma, inaguswa na upendo na huruma. Kwa hiyo tukigeuka, Mungu huyo huyo atatutetea. Lakini vile vile kama tuko mikononi mwa watesi wenye nguvu wanaotuumiza na kutupiga na kututesa, wanaotuweka katika mahangaiko na shida na taabu, yeye Mungu wetu ni ngome ya kukimbilia. Yeye ni ngome ya kukimbilia. Yeye ni ngome ya mhitaji katika dhiki, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari kwa ajili yako. Na wakati unapovuma upepo mkali ukaona kwamba sasa habari yangu imekwisha na mimi nimekwisha, yeye Mungu anakugeukia kuwa kinga yako. Ndugu zangu, Isaya anasema maneno makubwa. Kwa ujumla, ujumbe huu ndio ujumbe aliyotaka kuuleta na kuwaambia wana wa Israeli kwamba baada ya kuwatangazia maangamizi hayo yote, lakini Mungu yupo, anawangoja atakaporejea na kutaka kujikabidhi kwake kwa kugeuka kabisa kwa toba, lakini vile vile kwa imani, mkimrudia yeye na kuweka agano kwa upya kwamba mtakwenda katika njia zake, na Mungu anaujua moyo unaoahidi kwa uaminifu. Hakika Bwana atageuka, yule yule aliyewapiga atawaponya. Ndio anachowaambia Isaya katika mlango huu wa mageuzi. Na katika mstari ule wa 9 anasema, katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na atushangilie na kufurahia wokovu wake. Inafika sasa hatua ambayo ulimi unakiri kwa upya. Ulimi uliokuwa unalia na moyo kusononeka, kwa kugeuka na kumrejea Bwana na kuuona wokovu wake mkuu na uweza wake na nguvu zake za wokovu zilizowatoa na zinazoweza kukutoa katika shida na taabu ulimo, wimbo wako utageuka na kuwa wimbo wa sifa. Wimbo wa kwanza wa kutukuza ukuu wa Mungu na nguvu zake na mamlaka yake, lakini sasa unageuka kuwa wimbo wa sifa juu ya Mungu. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na atushangilie na kuufurahia wokovu wake. Kwa kweli tujue Mungu wetu ni Mungu wa namna hiyo. Hatua hizo ambazo Isaya katika mlango huu anawapitisha Israeli na Yuda na kuwakumbusha taifa la Mungu Israeli ni hatua muhimu katika maisha yetu na uhusiano wetu na Mungu. Tunamkosa Mungu, tunaingia katika dhiki na taabu, tunahesabu kwamba hayo ni mapigo yake. Katika dhiki na taabu ile anatufundisha taabu ya kutokuwa na Mungu, kama alivyolifundisha taifa la Israeli, ambapo hata watawala wake ambao ndio waliosababisha kwa sehemu maangamizi ya taifa hilo kwa dhambi yao na uonevu wao, kwa rushwa zao na kila namna ya uharibifu, na wao wakaishi katika uhitaji na shida. Waliokuwa mabwana wakubwa wakaja wakawa watwana, waliokuwa na kila kitu wakaja wakawa maskini kule utumwani Babeli. Mungu akawaletea neno la matumaini juu ya ukuu wa Mungu, kwamba wakigeuka watamuona Mungu aliye tofauti, aliye ngome, aliye kimbilio, aliye ngome ya mhitaji, aliye kivuli wakati wa hari na vitu vya jinsi hiyo. Na wanapogeuka kwa huyu Mungu na kumwelekea Mungu, Mungu ataweka wimbo wa sifa na tukuzo katika vinywa vyao, wakisifu ukuu wa Mungu.
Na wao watakiri kwa vinywa vyao kwamba huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tumshangilie na kuufurahia wokovu wake. Mungu wetu anaweza kuyafanya hayo, na anaweza hata sisi kututoa katika taabu zetu na katika shida zetu na mahangaiko yetu na kutuweka panapo nafasi pale kwanza sisi wenyewe tunaporejea kwake kwa uaminifu na kusema, sasa hakuna ninachoshikilia mbele zako Bwana, na achilia kila kitu, wewe peke yako ukapate kuwa wokovu wangu, ukapate kuwa ngome yangu, ukapate kuwa kivuli changu, na nipe kuona nguvu zako, ili nitangaze sifa zako na ukuu wako, na niweze kufurahia wokovu wako. Mungu wetu yuko hivyo, ndugu zangu, na hili ni jambo la muhimu. Huu ni mlango wa mabadiliko, na sisi tuwe tayari kubadilika pale tunapomlilia Mungu. Wakati mwingine tunakwenda nusu nusu, tunashikilia mengine tunayodhani kwamba haya hatutaki kuyaachia. Achilia kwa Bwana, na wewe utamwona Mungu na nguvu zake, na wewe utaimba wimbo wa sifa. Maneno yale Roho Mtakatifu atayaweka moyoni mwako na yatatoka kinywani mwako, ukijua kwamba Mungu ametenda kweli katika maisha yako. Na Mungu atusaidie sana na kutubariki kwa neno hili, na sisi tuwe watu wa mabadiliko kutoka katika utumwa wa dhambi na mateso na tabu tulizo nazo, kwa ajili ya kumrejea na kumrudia Bwana, tukageuzwe kuwa watu wapya, na Bwana akaweke wimbo wa sifa vinywani mwetu vya kumsifu yeye. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Umetufundisha kwa njia ya Isaya mabadiliko haya makubwa, mageuzi haya makubwa uliyoonyesha katika unabii kwa taifa lako, lakini ambao pia unaweza kudhihirisha kwetu sisi katika maisha yetu. Kashughulike na watoto wako ambao wanakujia na kujiachilia kabisa kwako na kugeuka kabisa, kuziacha njia zao ovu na kukurudia Mungu. Watakapofanya hivyo, Bwana kawape kuimba pamoja na Isaya ikisema kwamba tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja tusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na atushangilie na kuufurahia wokovu wake. Bwana kaweke wimbo huo mioyoni mwa watoto wako katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.